Baada ya wakili Boniface Mwabukusi kupewa adhabu ya onyo kali na kamati ya maadili ya mawakili, ameibuka na kuwataka wanaharakati wa kutetea haki za binadamu kuwa tayari kwa kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoweza kujitokeza, kwani suala hilo lina changamoto nyingi. Nikinukuu kile ambacho amekizungumza kupitia kwenye mtandao wake wa X, amesema hivi: Kamati ya nidhamu ya mawakili ambayo siku ya Ijumaa Mei 17, 2024 ilitoa uamuzi wake, na kimsingi wamekubaliana kwamba hoja zake zinazodaiwa kuwa ni za udhalilishaji na zisizokuwa za kiungwana dhidi ya viongozi wa serikali kuwa zilikuwa sio sahihi, na kama wawakili sikupaswa kuwaambia Watanzania kile kilichosema, lakini kamati imeamua kunionya na sio kunifutia uwakili kama ambavyo mwanasheria mkuu wa serikali AG aliomba nifutiwe uwakili. Kwa hiyo sitoweza kuzungumza kwa kina sana kwa sababu nasubiri uamuzi ili niweze kujua ni lipi, kwa sababu nitapenda kuwashirikisha Watanzania kitu gani kimejiri. Hayo yamesemwa siku ya Ijumaa Mei 17, 2024 na wakili wa kujitegemea Boniface Mwabukusi alipokuwa akizungumzia maamuzi ya kamati ya nidhamu ya mawakili iliyokuwa ikisikiliza shauri lake la kinidhamu lilokuwa limefunguliwa na mwanasheria mkuu wa serikali AG Jaji Dr. Eliezer Mbuki Feleshi. Wakili Mwabukusi ametoa wito kwa mawakili wenzake na wanaharakati waliokuwa mstari wa mbele kutetea haki za kijamii wawe na utayari kukabiliana na changamoto pamoja na kutokata tamaa. Kwanza waelewe shughuli hizi ni ngumu, ni shughuli zisizokuwa na pesa na ni shughuli ambazo mara nyingi serikali hupenda kuthibitisha kwa kutumia nguvu kubwa. Lazima wawe tayari. Kwa hiyo mimi kimsingi niwatake kwamba licha ya changamoto tunazozipata, hatutakiwi kuogopa, hatutakiwi kurudi nyuma, hatutakiwi kufunga mdomo. Sisi tutawajibika na tuna wajibu mkubwa kuliko Watanzania wenzetu. Katika hatua nyingine, wakili Boniface Mwabukusi, kwa kuwa Tanzania inaongozwa kwa mujibu wa sheria na katiba, yeye ataendelea kusimamia ukweli na kupaza sauti pale inapobidi, hata kwenye eneo hilo linahitajika kulipa gharama ya aina yoyote. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo alikuwa ameyazungumza wakili Boniface Mwabukusi mara baada ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kueleza lile ambalo limejiri katika onyo ambalo amepewa na kamati kuu ya maadili ya mawakili. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutani on notification ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.